Wakazi wa kaunti ya Kajiado wameendelea kulalamikia hali mbaya ya barabara ya Imaroro Isara, wakisema imekuwa kikwazo kikubwa kwa usafiri, biashara na upatikanaji wa huduma za kijamii. Barabara hiyo ya takriban kilomita 230 inaunganisha Kajiado Kusini, Mashariki, Kajiado ya Kati na Magharibi hadi Suswa. Sehemu nyingi zina mashimo makubwa na lami zilizochakaa, huku madereva wakilazimika kutumia njia mbadala zisizo salama. Wakazi wa Mashuru na maeneo jirani wanasema wakati wa mvua barabara hugeuka tope na kutatiza usafiri. Wafanyabiashara wamelalamikia kupanda kwa nauli, huku wanafunzi na wagonjwa wakikumbwa na changamoto ya kufika shuleni na hospitali kwa wakati.
Leo mimi nataka niwatangazie ya kwamba hiyo barabara hatutafanya tena low volume, sasa tunai upgrade na tayari tumepanga na Wizara ya Mambo ya Barabara, mwezi ujao tunatangaza kandarasi ya kujenga upya hiyo barabara.
Hii barabara imekuwa ikisumbua wananchi. Ni barabara ambayo ina connect kutoka Maroro kwenda Mashuru. Umeona potholes ambayo imeweza kuharibu barabara vilivyo, na leo tunafurahi kwa sababu president amefika na ameweza kutuhakikishia kwamba hii barabara itakuwa reconstructed, not even carpeting, itakuwa reconstructed upya kwa sababu barabara hii ndio inatengeneza uchumi wa Kajiado, inaunganisha bidhaa zote kutoka hii sehemu kutoka hadi Nairobi. Mambo yote naona usafiri na inatatizika kwa sababu ya mashimo ambayo yameletwa na uharibifu wa hii barabara.